Kaizer Chiefs tayari imeshampa mkono wa kwaheri mshambuliaji wake Mzambia LazarousKambole, na safari yake mpya kwa msimu ujao itakuwa ni ndani ya viunga vya Jangwani Young Africans, tayari kwa ajili ya kutetea ubingwa lakini pia kuipigania timu kimataifa.
Wananchi!
Kabla ya kujiunga na Kaizer mwaka 2019, Kambole alikipiga pale Zesco ya huko huko kwao Zambia kwa mafanikio makubwa kabla ya kushindwa kuonyesha ubora wake mbele ya Kaizer, ambapo takwimu zinasema kuwa katika mechi 46 alizocheza ameweka kambani goli 2 pekee kwa misimu yote akiwa Afrika ya Kusini. Hii ni tofauti ya mbali na klabu yake ya awali ambapo kati ya mechi 56 alizocheza akiwa na Zesco, Kambole amefunga magoli 39.
Kimahesabu tunasema hivi,
Kama mechi 56 sawa na magoli 39, je, katika mechi 46 alizocheza na Kaizer alitakiwa kufunga goli ngapi? Jibu ni goli 32.
Maana yake ni hii.
Ukitaka kusema kiwango cha Kambole kimebalance kati ya Zesco na Kaizer, basi alitakiwa afunge goli 32.
Acha tuendelee kidogo.
Ikiwa goli 32 ni sawa na 100%, je, goli mbili alizofunga Kambole akiwa na Kaizer ni sawa na asilimia ngapi? Jibu ni sawa na asilimia 6.25. Hii ni sawa na kusema magoli ya Kambole kule Kaizer ni asilimia 6 pekee ukilinganisha na uwezo wake wa kule Zesco.
Je, uwezo wa Kambole kupachika mabao umeshuka kwa asilimia ngapi?
Chukua 100% toa na asilimia 6.25 na hii itakupa jibu sawa na asilimia 93.75. Kimahesabu na kwa kutumia takwimu utabaini kuwa kiwango cha Kambole cha kupachika mabao kimeshuka kwa asilimia 93.75. Ukiachana na ugumu wa ligi ya Afrika Kusini kwa kulinganisha na ulaini wa ligi ya Zambia, usajili wa mchezaji kwa miaka ya hivi karibuni imekuwa ikizingatia zaidi jinsi mchezaji anavyocheza na wala sio takwimu. Makocha wengi wanaposajili mchezaji katika nafasi ya ushambuliaji kama Kambole, mara nyingi huangalia utofauti wa ladha kiuchezaji kwa mchezaji husika. Ladha hiyo husaidia kujua kama mchezaji huyo anawezaje kutumika na akaisaidia timu kupata magoli mengi au la. Kumbuka, sajili za namna hii mara nyingi huwa ni mapendekezo ya kocha mwenyewe, kwani watu wa kawaida wasiokuwa na taaluma ya ukocha mara nyingi huanza kwanza kuangalia takwimu. Mwingine kupitia takwimu hizi tayari anaanza kusema
Kambole ni mchezaji mbaya.
Hizo ni hesabu tu, acha twende kwenye uhalisia dimbani. Kupitia hapo utajua Kambole ana sifa gani kuu, kwa staili yake ya uchezaji itawafaaje Yanga, bila kusahau jinsi atakavyofiti katika kikosi cha Profesa Nasreddine Mohamed Nabi. Kumbuka hii ni SoccerData na hapa ni nyumbani kwa uchambuzi. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Dimbani.
Dimbani Kambole anaweza kutumika katika nafasi kuu tatu. Kwanza kama mshambuliaji anayetokea kushoto, yaani left wing forward. Lakini pia anaweza kutumika kama mshambuliaji wa kati, yaani standing striker. Na mwisho kabisa anaweza kutumika kama kiungo wa ushambuliaji na inside 10 kwa mafanikio makubwa zaidi. Hapa utaona ni jinsi gani Kambole anaweza kutumika katika maeneo mengi ya uwanja, hasa kwa kutawala zaidi ukanda wa juu.
Anavyocheza.
Kwanza, Kambole ni mshambuliaji anayependa sana kutokea upande wa kushoto, na hili hutokea pindi anaposhuka chini kama false nine au wanapocheza pacha na mwingine, kisha yeye akakaa kushoto. Kutokana na sifa hizi, Kambole ni mzuri wa kushuti akitokea mbali kwa kutumia miguu yote, wa kushoto na kulia. Akiwa anashambulia kushoto, Kambole hutumia faida ya uwepo wa winga wa kushoto kwa kumpa pasi kisha kuipokea kwa mbele au kudribble kwa kasi na kushuti. Tazama hapa, Kambole anapokea pasi kutoka kwa beki wa kati akiwa pembeni mwa uwanja, kisha naye ana dribble kuelekea pembeni. Kambole hutoa pasi kwa winga wa kushoto pindi anapoona kuna nafasi ya kufanya hivyo, kisha yeye kuingia ndani zaidi na kutengeneza mazingira mazuri ya kupokea pasi kutoka kwa winga. Hapa anapokea pasi kutoka kwa winga wa kushoto na kushuti akiwa nje ya boksi. Lakini pili, hutumia uwepo wa kiungo wa kati hasa kwa upande wa kushoto. Hapa Kambole ana dribble pembeni mwa uwanja na huyu ni Clatous Chama kama kiungo wa kati kushoto. Mara nyingi Kambole hupiga pasi moja ya ndani kisha yeye kukimbilia eneo la hatari zaidi la mpinzani. Tazama hapa, anapiga pasi kwa Chama, Chama naye anapiga pasi mpenyezo kupitia pengo hili na kumkuta Kambole, kisha anashuti na kufunga. Mipira ya hivi mara nyingi Kambole huitumia vizuri, hasa kocha akimwanzisha kama mshambuliaji wa pili aliye huru kufanya mikimbio yake kulia na kushoto. Anapokuwa mshambuliaji wa pili, Kambole hupendelea kupitia eneo la kushoto hasa katika maeneo ya upofu. Hapa timu inahitaji kuwa na viungo wanaojua kupiga pasi mpenyezo zitakazopigwa kati ya beki wa kati kushoto na beki wake wa kushoto hadi kumfikia Kambole na kufunga. Tazama hii, huyu ni Clatous Chota Chama. Hapa anapiga pasi mpenyezo iliyozaa goli katika mechi ya timu ya taifa ya Zambia ikicheza dhidi ya Namibia. Hayo yote ilikuwa ni jinsi gani Kambole anacheza pindi wanapoanza washambuliaji wawili.
Je, akianza peke yake uchezaje?
Kocha anapoamua kumwanzisha Kambole peke yake kama standing striker, mara nyingi huwa habaki juu kuwazuia mabeki wa kati kupanda, bali hushuka chini na kuwavuta mabeki wa kati kushuka naye na hata kuacha nafasi kubwa kati yao na golikipa. Mfano, hapa Kambole ameshuka chini kuchukua mpira kutoka kwa mabeki wake. Hapa napo tazama, ameshuka kupitia kulia kupokea mpira kutoka kwa winga.
Hapa hakuna mtu.
Hapa napo Kambole ni huyu, huku winga akichukua nafasi yake kama standing striker. Tazama hii, Kambole ni huyu hapa, tena akiwa karibu kabisa na mstari wa katikati. Hii ni baada ya kushuka kisha mabeki kushuka naye. Tazama jinsi anavyokimbilia maeneo ya upofu. Hapa anawaza kuyatumia maeneo haya, maeneo ambayo ni huru na anaweza kumpatia goli. Katika hali kama hii, timu pia inatakiwa kuwa na viungo wazuri kwa kupiga pasi mpenyezo, mdondosho na ndefu za kuswichi maeneo ya kulia na kushoto.
Sifa zake.
Kambole ni mchezaji mwenye nguvu kama kifaru, king'ang'anizi, anayependa kupasua msitu peke yake na kushuti golini. Huyu jamaa ni mzuri wa kumiliki mpira tena kwa kukokota kwa umbali mrefu huku akiwa katika kasi kubwa. Sifa hiyo huchagizwa zaidi na uwezo wake wa kupiga mashuti mwanaukome nje ya boksi tena kwa kutumia miguu yote kulia na kushoto. Uwezo wake wa kusoma mikimbio ya mabeki wa upinzani ni mkubwa, kitu ambacho humsaidia kuyajua maeneo yenye uhuru mwingi kisha kukimbilia huko na kuyatumia kufunga magoli mengi. Ukiyatazama magoli yake mengi yalikuwa ni matokeo ya yeye kukimbilia kwenye ukanda wa upofu na kufunga. Tazama, Kambole ni huyu. Umeona anakokimbilia? Umeona mkao wa beki?
Na hapa je?
Si hivyo tu, jamaa anashuti kwa kutumia nafasi ndogo na finyu zaidi. Huyu hahitaji sekunde 7 kushuti, wala hahitaji eneo kubwa kufanya hivyo.
Kiufupi kabisa,
Kambole kila nafasi, hata iwe ndogo vipi, kwake ni fursa ya kushuti.
atafitije Yanga?
Yanga ya Nabi inamtaka zaidi Kambole kuliko kawaida, ambayo haikuwepo kabisa Yanga.
Kivipi?
Mwanzoni mwa msimu, mashambulizi ya Yanga yalianzia kwa viungo wa ulinzi ambao wao walipiga mipira pembeni kwa Juma Shaban na Jesus Moloko, ambapo wote walipiga cross kisha Mayele kufunga. Na pindi ilipotokea rebound, Faisali alifunga. Muda mwingine Juma na Moloko walipiga vipas kuingia kwenye box la mpinzani na hata goli kufungwa. Kipindi hicho kanuni ya magoli ya Yanga Ilikuwa ni moja: mpira kwanza uende pembeni, kisha uingizwe ndani, ndipo goli lipatikane. Mzunguko wa pili ulipoanza, Nabi aliongeza mbinu nyingine. Alianza kushambulia kupitia katikati. Hapo ndipo Salum Abubakar Sure Boy, Farid Musa Marik na Saido Ntibazonkiza walikuwa ni wachezaji muhimu zaidi kutokana na uwezo wao mzuri wa kupiga pasi mpenyezo. Hapo ndipo Nabi alianza kupunguza uwekezaji wake katika eneo la Moloko na Juma Shabani kulia. Na hapo ndipo umuhimu wa Saido na Faisal ulitegemeana kwa kila mechi. Lakini katika nyakati hizo zote haikuwa nyepesi kuhusudu mashambulizi ya kushtukiza. Badala yake soka lao lilikuwa ni la kawaida, huku kasi ikiwa pembeni mwa uwanja. Nabi alianza kuongeza mbinu mpya katika mechi dhidi ya Biashara United, ambapo timu nzima ilikuwa na maeneo maalum ya kuongeza kasi na kushambulia kwa kushtukiza. Mbinu hii ilitumika pia katika mechi ya nusu fainali Azam Sports Federation Cup, na ndiyo iliyozaa goli la Faisali dhidi ya Simba. Hii ni dalili kuwa Nabi anamtaka mshambuliaji atakayeleta muunganiko katika mbinu yake ya tatu ya timu kushambulia kwa kasi, mpira ukiwa katika ukanda wa chini na kati. Kiufupi, counter attacks. Hii ni maana tosha kuwa Nabi anaweza anza na Mayele kama mshambuliaji wa mwisho, huku Kambole akicheza kama inside 10 anayetokea kushoto. Hii itampa uhuru wa kushuka chini zaidi kisha kuchukua mipira kwa kasi na kushambulia kwa haraka. Ujio wa Kambole, tarajia Yanga itakuwa imeongeza ladha nyingine kimashambulizi. Tegemea kuona ongezeko la magoli ya counter attacks. Lakini pia zile bunduki za Faisal nje ya boksi tarajia kuongezeka mara mbili. Lakini hili nalo weka akilini, Yanga itakuwa na washambuliaji wanaoforce matokeo kuliko kitu kingine.
Tahadhari!
Hapo mwanzoni tumeona ni jinsi gani uwezo wa Kambole ulivyoshuka kwenye kucheka na nyavu, hasa akiwa na Kaizer ya Afrika ya Kusini. Nilichogundua ni kwamba Kambole ameshindwa kufanya vizuri kule Afrika ya Kusini kwa sababu kuu mbili.
Kwanza, ugumu wa ligi yenyewe ukilinganisha na ligi ya Zambia.
Ukweli ni kwamba hata huyu Aucho tunayemsifia kama ni fundi, kule South alikuwa hana namba. Kiufupi, kuna baadhi ya nchi Afrika tunayemwona fundi kwetu, kule kwao atakaa benchi. Kwa mantiki hiyo basi, Kambole yule wa Afrika ya Kusini sio Kambole huyu wa NBC Premier League. Pili, kiwango cha Kambole kucheka na nyavu kimeshuka, sio kwamba alishindwa kufunga, lakini hakupewa kabisa nafasi ya kucheza. Kwa mfano, katika mechi dhidi ya Simba kule Afrika Kusini aliingia dakika 86 na kufanikiwa kugusa mpira mara moja pekee. Katika mechi ya marudio huku Tanzania alibaki benchi hadi mechi inaisha. Hivyo ili Kambole aweze kuwa hatari kama Kambole yule wa Zesco, anatakiwa kwanza kutumia vizuri kipindi hiki kabla ya pre-season kujifua kweli kweli. Lakini pia mwalimu lazima amwandalie program binafsi katika kipindi hiki na hata wakati wa pre-season. Kufanya hivyo ni kurejesha sifa zake za awali kwa faida ya Yanga katika ligi na michuano ya kimataifa. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, unauonaje usajili wa Kambole Yanga? Subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.